Hizo habari ni za kweli kwa maana kwamba rais wa heshima wa klabu ya Simba Mo Dewji ameweza kuwapigia simu ambayo ilikuwa ni siku ya juzi kuamkia jana, na unafahamu kwamba Mo Dewji haishi hapa Tanzania, yuko kule nchini Uingereza, kwa maana kwamba ameweka makazi yake kule kwa ajili ya biashara zake. Sasa na mwenendo wa Simba msimu uliopita, misimu mitatu hii imeonekana kufanya vibaya sana, na ndani kulikuwa hakuko sawa. Hilo tunakiri kweli. Viongozi wa Simba ndani kulikuwa hakuna maelewano. Kila mmoja kiongozi ana ubavu wake na kila mmoja kiongozi anazungumza lake, na mpaka kufikia hatua migogoro ya viongozi imeenda kuathiri hadi katika mfumo wa wachezaji. Hiko ndio kitu ambacho kilichoweza kutokea, na ukumbuke ya kwamba mchezo wa siku za hivi karibuni, mchezo wa mwisho kati ya JKT Tanzania dhidi ya Simba, beki wetu Che Malone Fondoh aliweza kuzungumza na kusema kwamba mgogoro wa viongozi umetuathiri sisi wachezaji mpaka kufikia hatua hiyo. Hiyo ni kweli na haina ubishi kweli, uongozi wa Simba kulikuwa hakuko salama. Na juzi kuamkia jana, mwekezaji aliweza kuwapigia simu kila mjumbe katika bodi ya wakurugenzi, na ufahamu ya kwamba kulingana na mujibu wa katiba ya Simba, mwekezaji ana uwezo wa kuwachagua wajumbe wake saba yeye kama yeye, ukiachana na wale wajumbe saba wa kuchaguliwa kutoka katika klabu hiyo ya Simba. Sasa Mo Dewji amewapigia simu kila mjumbe mmoja ambaye aliyowateua yeye mwenyewe, ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Try Again, pamoja na Shangazi, pamoja na wajumbe wengine. Lakini katika nafasi hizo saba kulikuwa na nafasi sita, ambao nafasi ya saba kulikuwa Mo Dewji hakuweza kumteua huyo mjumbe. Kwa hiyo wajumbe walikuwa sita. Kati ya wajumbe hao sita ndio ikiongozwa na huyo mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ambaye ni Try Again. Wajumbe wengine watatu wamekubali kujiuzuru, na mpaka hivi sasa ninavyozungumza na wewe, hilo na akili, wajumbe watatu wamekubali kujiuzuru katika klabu hii ya Simba, lakini wajumbe hao watatu wengine wameweza kugoma kuto kutaka kujiuzulu katika klabu hiyo ya Simba. Na miongoni mwa wajumbe ambao waliogoma kujiuzuru ni pamoja na Try Again pamoja na Shangazi ambaye huyu ni mbunge wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania. Kwa hiyo hao ndio ambao wamegoma kujiuzuru kutokana kwa sababu ambazo wao wanazozijua, lakini Mo amewafuta kazi kwa maana kwamba hawahitaji kuendelea kusalia katika klabu hiyo ya Simba, na ufahamu ya kwamba Mo Dewji anataka kuja kufanya mageuzi makubwa sana katika kikosi hiki cha Simba, kuanza kuteua viongozi wengine wapya ili mwisho wa siku mambo yaende mazuri. Lakini pointi yake kubwa sana Mo Dewji amesema kwamba wajumbe ambao aliyeweza kuwachagua hawaendani na kasi ile ambayo yeye anayohitaji. Ameweza kutoa fedha nyingi za usajili, lakini wachezaji ambao walioweza kuletwa katika klabu ya Simba ni wachezaji wa kawaida. Hiyo ndio sababu ambayo yeye ameamua kuwafuta kazi ama kuwaambia wajiuzuru mara moja.
Sawa, tumeona kwa miaka ambayo alikuwa akisimamia mwenyewe Mohamed Dewji, kulikuwa na mabadiliko makubwa sana na timu iliweza kufanya vizuri, hali iliyopelekea kuchukua kombe mara 4 mfululizo. Lakini tangu mikoba alivyoiacha na kumpa Try Again, timu haikuwahi kuchukua kombe mpaka hivi. Unahisi huenda ni sababu ya uongozi ama kuna mambo mengine yanaendelea katika klabu yenu ya Simba?
Sababu ambazo yeye zimeweza kumpelekea ni kuto kufanya vizuri klabu ya Simba, na ukumbuke ya kwamba fedha nyingi sana zinatolewa kwa ajili ya wachezaji wasajiliwe, lakini wachezaji ambao wanaweza kusajiliwa na kuletwa katika klabu ya Simba ni wachezaji wa kawaida sana, wachezaji ambao unaweza ukawapata hapa hapa nchini Tanzania. Haina haja ya wewe kwenda nje ya Tanzania kwa wachezaji ambao walioweza kuwepo hapo. Kwa hiyo hiyo ndio sababu ambayo kubwa ambayo imemfanya Bwana Mo Dewji kuvunja wajumbe wa klabu ya Simba, kwa maana kwamba anaona hawafai kulingana na kasi ambayo yeye anayo Kuyahitaji. Siku za hivi karibuni, siku ya pili, kulikuwa na tetesi za kwamba kocha mpya anahitajika. Kwa hiyo kocha ambaye aliyeweza kupelekewa ni kocha ambaye wa kawaida sana, na Mo ameweza kumkataa huyo kocha, lakini kocha alikuwa ameshapatikana ndani ya klabu ya Simba, lakini kocha ambaye aliyeweza kupelekewa Mo Dewji na CV zake akasema kwamba huyu kocha hana vigezo vya kuitumikia klabu ya Simba, vigezo vyake ni vya kawaida sana, ndipo kocha akaweza kumkataa, na hiyo ndio sababu ambayo nyingine ikaweza kumpelekea kwamba hawa hawafanyi vitu kiweledi, wanawachukua makocha au wanachukua watu ambao ni wa kawaida, alafu mwisho wa siku kuwaleta katika klabu ya Simba. Kwa hiyo wakaona hapa kutakuwa na swala zima la upigaji. Wamezungumza mengi sana. Aden Rage ambaye ni mwenyekiti wa klabu ya Simba wa zamani ameweza kuzungumza sana, ili Simba irudi katika makazi yake kuna haja kwenda kufanyiwa maboresho katika bodi ya wakurugenzi. Hiki ni kitu ambacho kinachoweza kuitafuna klabu ya Simba, lakini kwa kitu ambacho alichoweza kukiamua Mo Dewji, na hakika kabisa hiki ni kitu sahihi sana. Simba inaenda katika mabadiliko kwa 100%.
Umezungumza hapo kuhusiana na kocha. Tumeona Juma Ramadhani Mgunda tangu kocha Abdulhaki Benchika alivyoondoka na kusema kwamba yeye anakwenda kumuuguza mkewe, Mgunda amechukua timu na amefanya vizuri mpaka mwisho wa msimu. Mnaonaje mkamkabidhi Mgunda ili aanze naye, kwa sababu atakuwa tayari na wachezaji ambao ameshaanza nao, ni aongezewe wachezaji kadhaa, kwa sababu inasemekana tayari Coastal Union wameshasaini mkataba kule Juma Mgunda baada ya kuona kwamba Simba hawampi nafasi ya kutosha.
Ni kweli hiko ambacho unachokisema, na watu asilimia kubwa sana mashabiki wa Simba na soka nchini Tanzania wanatamani kuendelea kwa kumuona Juma Ramadhani Mgunda kusalia katika kikosi hiko cha Wekundu wa Msimbazi Simba kuwa kama kocha mkuu, lakini ndani ya uongozi wa Simba wamesema kwamba ni kweli hilo swala lina haja ya kuendelea kusalia katika kikosi hiko cha Simba ambaye Juma Mgunda, lakini zimetoka taarifa kutoka Coastal Union kwa maana kwamba wameenda kuiomba klabu ya Simba kwa maana kwamba wanamhitaji Juma Mgunda kwenda kusimama katika benchi la ufundi la Coastal Union kwa ajili ya kwenda kuiongoza katika michuano ya CAF, kwa sababu kocha ambaye anaifundisha klabu ya Coastal Union David Ouma, yeye hana vigezo vya CAF kwa maana kwamba kusimama katika benchi la ufundi katika michuano ya CAF. Na ukumbuke ya kwamba klabu ya Simba na klabu ya Coastal Union ni kama vile klabu ambazo zinaelewana sana, wanaelewana sana, na kwa sababu hata mwanzo Mgunda alikuwa kocha wa Coastal Union, lakini Simba tukaenda Coastal Union tukapiga hodi pale na wakakubali kutuachia kocha wao kwa maelewano, kwa maana kwamba aje. Kwa hiyo na sisi Coastal Union walivyokuja kwenye klabu ya Simba wanahitaji huduma ya Mgunda, tukasema haina haja ya sisi kumng'ang'ania Juma Mgunda kwa sababu sisi na Coast tunaelewana, tutajaribu kusikilizana na tutajaribu kusaidiana pale ambapo panapohitaji kupeana msaada. Lakini kwa taarifa ambazo ni za Mo Dewji, alitamani Mgunda aendelee kusalia katika kikosi hiko cha Simba, lakini mipango ya mwekezaji Mo Dewji alisema kwamba Mgunda aendelee kuwa kocha msaidizi na kocha mkuu atakayekuja italazimika Mgunda kuwepo katika benchi la ufundi kwa sababu yeye ni kocha ambaye ana wazoefu wa wachezaji, anawafahamu wachezaji. Kwa hiyo pendekezo la mwekezaji alitamani Mgunda aendelee kusalia katika vikosi hivyo vya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo hata kocha mpya angekuja bado Juma Mgunda angeendelea kusalia kuwa kama kocha msaidizi. Matola alishapewa majukumu yake kwenye timu ya vijana, kwa maana kwamba ni swala la muda tu kuelekea huko katika timu ya vijana aende kusaidiana na John Raphael Bocco. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo ilivyokuwa imetokea, lakini Coastal Union wakapiga hodi katika klabu ya Simba na kumwomba Mgunda aende katika kikosi hiko cha Coastal Union kusimama kama kocha mkuu kwenye benchi la ufundi la Coastal Union. Uongozi wa Simba ukiongozwa na Mo Dewji ilikuwa ni swala ambalo kisu kimegonga ndani ya mfupa. Uongozi tukakubali kwamba Mgunda aende kule, lakini muda wote na saa yoyote Juma Mgunda ataendelea kuwa moja ya makocha kwenye klabu ya Simba. Baada ya majukumu ya Coastal Union akishamaliza, na imani atarejea kwenye kikosi cha Simba na kuendelea kuwa na majukumu mengine kama uongozi wa Simba utaamuru kuwa Msaidizi au kuwa kocha wa vijana au kurudi kule katika nafasi yake ya kocha wa timu ya wanawake.
Hapo hapo tumeona msimu uliomalizika kocha Juma Ramadhani Mgunda alichukua timu akaipeleka group stage, lakini baadaye ya hapo manake kocha Mgunda alivyorudi katika michuano ya kimataifa akawa kama kocha msaidizi na timu hiyo akapewa Zoran Maki ambaye mwenyewe akakaa siku 57 kule katika pre-season. Lakini pia hata katika msimu uliomalizika nao Robertinho hakukaa sana na timu. Hivi katika klabu yenu ya Simba inaonekana hakuna uongozi mzuri kutokana na kwamba inatakiwa kocha asajiliwe ili yeye ndiye akafanya usajili, lakini unakuta kocha anakwenda kusainishwa mkataba wakati wachezaji tayari wameshasainishwa. Kwa hivyo anakuta wachezaji yeye ndo ana kazi sasa ya kwenda kuwaweka sawa wachezaji, na ikizingatiwa kwamba mna scout Messi Dada, lakini anaonekana kazi yake ya scout anaifanya, lakini wachezaji ambao anawaletea wanakuwa wa kawaida. Kwa hivyo inakuwa ngumu sana kwa kocha kwenda kupata wachezaji na quality ile ambayo anahitaji katika wachezaji ambao tayari wameshasajiliwa. Labda imempa urahisi Juma Mgunda kwa sababu ameweza kutumia zaidi wachezaji wa ndani wazawa na wa kigeni akichanganya kidogo, kwa sababu ameona kati ya wale wakubwa waliosajiliwa hawana ushawishi mkubwa sana. Hili limekaa kaje? Maanake kocha anatakiwa apatikane kwa haraka ili yeye ndiyo akafanye usajili, kwa sababu yeye ndio mwenye uzoefu na kujua kwamba mchezaji huyu atanifaa au la.
Swala zima la usajili wachezaji na ikiwa kocha hayupo ni jambo ambalo ni la kawaida sana. Tunaona hata wenzetu kwa Ulaya utakuta timu haina kocha, kocha amefukuzwa, lakini uongozi wa klabu husika wanaendelea kusajili. Hilo kosa hakuna, ila tu tunarudi pale pale. Uongozi wa Simba kulikuwa na mtafaruku ndani ya uongozi wa Simba, kila mmoja alikuwa na mapembe ya kumwonyeshea mwenzie. Kwa hiyo hiko ndo kitu ambacho kilichoweza kutuathiri sisi klabu ya Simba, lakini sababu ambayo iliyoweza kupelekea ndio hiyo. Lakini leo Mo Dewji ndio amechukua maamuzi ya kusema kwamba bodi ya wakurugenzi kwa wajumbe wake waweze kujiuzuru mara moja, kwa sababu ameona mbali, ameona sababu ni nyingi, ameona watu wafanye kazi kiuweledi, ameona kama watu wapo kimaslahi na maisha yao binafsi. Kwa hiyo ndio sababu ambayo iliweza kupelekea tumeweza kufukuza makocha katika msimu siku za hivi karibuni, si chini makocha 7 tumeweza kuwafukuza. Kocha anaingia huyu anatoka, anaingia kocha huyu anatoka, anaingia kocha huyu anatoka, anaingia kocha huyu anatoka. Yaani kocha amalizi msimu, kocha anaondoka, kocha nusu ya msimu anaondoka. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo vipo ndani ya Simba, ni ndio ambayo iliweza kupelekea Mo Dewji kuvunja wajumbe hao na kukubali kwenda kuwatafuta wajumbe wengine ili kuja kuiongoza klabu hiyo ya Simba. Kwa hiyo ndio sababu kubwa ambayo iliweza kupelekea, na kili kweli uongozi unaenda kufanyiwa maboresho kwa 100%. Ndugu mwandishi wa habari, nashukuru sana kwa maswali yako, na niwaondoe tu hofu mashabiki wa Simba na wanachama kwa ujumla. Wakae kwa kutulia. Uongozi wa Simba utarejea kwa imara zaidi na klabu ya Simba itarejea katika ubora wake, kwa sababu kuna mengi sana yanayofanyiwa kazi ndani ya klabu ya Simba. Simba itarudi katika makali yake, na tunaamini kweli tulifanya makosa, lakini kwa ubora na uwekezaji kwa hivi sasa unaoenda kufanyika, na imani kila kitu kitaenda kuwa sawa.
Mimi nikushukuru sana na asante sana kwa wakati wako na kuwafafanulia wanachama pamoja wapenzi na mashabiki wa klabu ya soka ya Simba kuhusiana na hili linaloendelea.